Malalamiko yamekuwa ni mengi sana kwa mheshimiwa aliyekuwa rais wa awamu ya nne, Mheshimiwa Kikwete, kutokana kwamba kumekuwa na kasumba nyingi sana kuhusiana na katiba kwamba kutaka kubadilishwa, lakini pia yeye ndo amekuwa ni miongoni mwa wahusika ambao wanakataza katiba isiweze kufanyiwa mabadiliko. Lakini pia kwa kupitia nukuu yake akiwa katika mkoa wa Dodoma ni kwamba alizidi kuiweka wazi kwamba ni kasumba ambayo anaisikia sana, kwa sababu mitandao nafikiri iko kila sehemu, kwa hiyo ni ishu ambayo anaiona, lakini pia anaisikiliza kabisa kwamba, lakini aliweza kuwaambia wananchi kwamba yeye hahusiki na swala zima la katiba. Kwa hiyo katiba kufanyia maboresho ambayo ni katiba ambayo tunaitumia ni ya katiba ya mwaka 1977. Kwa hiyo kwa kasumba ambayo inazidi kuendelea mitandaoni kuhusiana kwamba yeye ndo hataki katiba isifanyiwe mabadiliko, ni ishu ambayo nafikiri anaiona kabisa kwamba haihusiki, lakini pia ye mwenyewe pia hahusiki kutokana kabisa kwamba kuna watu ambao wanahusika kama wenyekiti wa tume ya mabadiliko ya katiba. Sasa ni swali ambalo lazima uliulize kiuhalisia kwamba je, Kikwete ndo anahusika na upande wa uteuzi au pia katika tume ya wenyekiti wa kufanya mabadiliko ya katiba? Basi jibu lake ni hapana. Kwa hiyo yuko sahihi kwa upande wake, japokuwa nyuma ya pazia kumekuwa na siri nzito sana kuhusiana na swala zima la katiba, kwa sababu vyama pinzani vimekuwa vikidai sana kuhusiana na mabadiliko, lakini ni swala ambalo linazidi kupotezewa sana. E bwana, hii ni Hatuboi Media live kabisa nikiwa Dodoma, na cha msingi usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.